Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone utandikaji wa reli ya kisasa ya treni za umeme katika jiji la Dar es Salaam. Wakati kampuni ya Yapi Merkezi ikiwa imeshika projekti hiyo, basi ilipofanya feasibility study ikagundua kwamba jiji la Dar es Salaam lina miundombinu mingi hasa ya barabara, ambapo kama reli hiyo yenye kasi itapita chini, basi kutakuwa na aidha ajali nyingi au kusubiliana kwingi, yani kutakakosababisha jam na foleni zisizo za lazima. Kwa hivyo ikaamriwa kwamba reli hiyo ipite juu kwa juu, na hapa unaweza kuona ujenzi ukiwa unaendelea wa reli hiyo. Wakati huo eneo hili zikisimikwa nguzo ambazo zitabeba layer ya reli hiyo. Unaweza kuona maeneo ambayo nguzo zimesimikwa kabisa kama hivyo kwa ajili ya keria za reli hiyo, ambapo reli hiyo itawekwa juu, itatandikwa juu kwa juu. Hapo ni eneo ambalo keria ishatengenezwa kama hivyo. Unaweza kuona utandikaji umefanyika kwa kiwango kikubwa kabisa eneo hili la stesheni, na ni eneo kubwa kabisa la jiji la Dar es Salaam ambapo kutatandikwa barabara za reli za juu kwa juu kama ambavyo unaweza kuona mainjinia hao wakiendelea kufanya kazi ya kutandika reli hiyo katika eneo la Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba hakuna bugudha na hakuna shida na hakuna ajali. Tizama mainjinia wakifanya yao, vijana kutoka vyuo vikuu vya Kitanzania wakiendelea kuonyesha ujuzi wao katika suala zima la railway locomotives. Endelea kuona eneo kubwa kabisa ambalo limeshatandikwa layer ya juu ambayo ni keria, ambapo zitatandikwa reli kwa ajili ya treni ya kisasa kuwa inapita katika reli hiyo juu. Kasi ya treni ya kisasa ya umeme itakuwa ni kubwa, na kama ingepita chini ingekuwa shida. Angalia kama hapo magari yatakuwa yakipita chini, reli iko juu, kwa hivyo treni itakuwa ikipita juu kwa kasi yake, na kama ingekuwa ikipita chini basi kungekuwa aidha kuna ajali nyingi au magari yangekuwa yanalazimika kusubiria sana treni ipite, maana inakuwa katika kasi ambayo kama ya kifosi basi ni ajali. Unaweza kuona ujenzi ukiendelea na sehemu ambayo ujenzi umefikia mbali kabisa katika utandikaji wa nguzo pamoja na usimikaji wa layer ya juu ya keria ambayo itabeba reli hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika jiji la Dar mambo yanakuwa moto. Ona eneo ni kubwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam, jiji lenye kupendeza, lakini pia reli hii imefanya jiji lipendeze zaidi. Eneo ambayo imetandikwa kama hivyo unaweza kuona. Nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam mambo ni hivi, huku wametandika chini, lakini electrification fences tayari ziko. Hizo fences za pembeni ni fence ambazo kutakapohitajika kuweka treni ya umeme basi wanafanya electrification kwa kuweka cable humo, basi chombo inakuwa inapiga, inakuwa ya umeme kabisa. Hivyo wamefanya maeneo ya nje kidogo ya Dar es Salaam, lakini pia na maeneo ya nje kabisa mikoani kama Pwani pamoja na Morogoro na Dodoma, ambako reli hiyo inakadiriwa kupita na kuelekea mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na Kigoma. Hapa tukaone pia kituo cha abiria. Hiki ni kituo cha abiria cha Pugu jijini Dar es Salaam. Unaweza kukiona kilivyo, lakini kinaendelea kufanyiwa ujenzi, kinaendelea kurekebishwa na kufanyiwa ukarabati na ujenzi wa hali ya juu ili kikae katika viwango ambavyo vitakuwa vinakidhi kimataifa. Unaweza kukiona hapo, abiria watakuwa wakikaa na mizigo yao bila bugudha na bila shida. Unaweza kukiona kwa mbali kama hivyo eneo la Pugu Mlimani pale. Mambo ni hivyo, lakini kitu kingine ni kwamba kampuni ya Yapi Merkezi wakati ikijenga hivyo haikusahau kuikumbuka jamii inayoishi karibu na miradi hiyo. Hapa ni eneo la Ngerengere Morogoro, ambapo walifika kijiji hakina huduma ya hospitali, wakaijengea kliniki. Wakajenga kliniki hapo kwa ajili ya watu wa mama wajawazito na nini kuendelea kupata huduma za afya. Hao ndio Yapi Merkezi, na hiyo ndio teknolojia ya reli za kisasa za treni za umeme nchini Tanzania. Baada ya kupata hayo, usisahau kulike video, kusubscribe Jenafa TV na kutuachia maoni hapa chini ili usipishane na video zijazo za utafiti, sayansi na teknolojia.